Wapendwa wana kipaimara, na ninyi ndugu zangu waamini wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Neno moja tumesikia likiwashangaza watu waliokuwa katika jumuiya ile siku ya Pentekoste, na wanajiuliza swali, hawa wote wasemao sio wa Galilaya? Inakuwaje sisi kila mmoja wetu awasikie kwa lugha yake aliyozaliwa nayo? Na mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume anaanza kwanza kwa kutueleza ni kiwango gani cha mchanganyiko uliokuwa sehemu ya kundi hilo waliostaajabia neno hilo. Anatuambia walikuwepo watu kutoka Arabia, walikuwepo watu kutoka Roma, walikuwepo watu kutoka Afrika, kule Libya na Misri. Manake watu wa lugha tofauti, watu wa mila na desturi tofauti. Na inawashangaza kwamba wanawasikia kila mmoja akizungumza kwa lugha yake mwenyewe, na wanauliza hii maana yake nini? Sasa kusudi tuweze kuelewa maana ya tendo hilo, ni vizuri kutafakari kidogo pale palipozusha tofauti ya lugha mbalimbali za watu kulingana na maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Mwanzo tunaambiwa kwamba hapo mwanzoni watu walikuwa ni watu wa lugha moja, kwa sababu wote ni watoto wa Adamu na Eva. Wameongezeka, lakini bado walilinda ile hali ya kuongea lugha moja, na katika ule umoja wao wakataka kufanya kitu cha pekee, kitu cha kukumbusha ulimwengu kwamba wao walikuwa ni watu wa sifa, watu waliokuwa na ujuzi wa pekee. Walitaka kufanya nini? Walipofika kule sehemu za Babilonia, wakasema hapa ndio pazuri pa mipango yetu, pamekaa tambarare safi, sisi tutajenga mnara, na mnara huo tutaujenga mpaka uguse mbingu, Ambition ya ajabu kabisa. Lakini kwa mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ilikuwa na maana kubwa hiyo uthubutu wao. Tukumbuke ni kwamba ni baada ya watu kufukuzwa kutoka bustani ya Eden, na wakati huo wamejikuta wako peke yao mbali na Mwenyezi. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu amejitenga, amekwenda kukaa huko mbinguni, akawaachia wanadamu ulimwengu. Sasa hawa majitu wenye ujuzi mkubwa, na tukumbuke bado wanaongea lugha moja. Kwa hiyo wanapanga, tutafanya kitu cha kumbukumbu, na sio tu kumbukumbu, tutaenda kumsurprise na Mungu mwenyewe huko mbinguni aliko. Tutajenga mnara siku moja asubuhi, Mungu anaamka anatukuta tuko pamoja naye kwenye makao yake huko juu mbinguni. Hiyo ni picha ya kuonyesha hamu ya mwanadamu kukaa pamoja na Mungu. Lakini kwa bahati mbaya hawa watu waliotaka kujenga mnara wa Babeli walitaka kufanya yote bila kumhusisha Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo mipango yao yote ikasambaratika, ndipo zikazaliwa hizi lugha mbalimbali. Tunaambiwa katika hicho kitabu cha Mwanzo kwamba walianza kujenga mnara, lakini hawakuweza kufika mbali kwa sababu hawakuelewana. Huyu anamwambia lete moto, huyu mwingine analeta maji. Ndio kuelewana kuliko vurugwa. Lakini chanzo chake na chimbuko lake ni kwamba hawakumtafuta na kumhusisha Mwenyezi Mungu katika yale wanayotaka kuyafanya. Maanake ni nini? Ni kwamba tunaweza kuwa na malengo mazuri na mengine matakatifu kabisa ya hali ya juu, lakini tusipomuhusisha Mungu na kumpa nafasi yake ya kwanza, hakuna uwezekano wa kufaulu kwa mwanadamu. Anaweza kuonekana anafanya vitu vya ajabu, vitu vikubwa, vitu vinavyoonyesha akili yake, lakini mwisho wake ni watu kutokuelewana, ni watu kusambaratika, ni watu kushindwa kufaidi hata yale wanayoyafanya ambayo alipaswa kuwaletea furaha na heri kamilifu. Na ndio hali tunayoikuta katika ulimwengu wetu hata leo. Kwa njia ya sayansi, kwa njia ya teknolojia, tunatengeneza vitu vizuri, vitu vya ajabu, vitu vya kushangaza, lakini hata hivyo tunashindwa kuleta hali ya kuelewana. Na kwa hiyo hata wale wanaokuwa na uwezo huo mkubwa wa kisayansi, huo wa kiteknolojia, hawana furaha, hawana furaha. Na mara nyingi ni wale wenye kuwa na ujuzi mkubwa zaidi na Wenye mali zaidi ndio wenye huzuni zaidi katika jumuiya ya wanadamu. Somo hilo la kitabu cha Matendo ya Mitume linatukumbusha neno hili. Mitume, licha ya hali hiyo ya kundi la watu waliogawanyika katika lugha mbalimbali, wanafaulu kuleta uelewa, na sio kuleta tu uelewa kwa sababu ya kutumia tekniki ya lugha mbalimbali, tafsiri za lugha, lakini kila mmoja anawasikia wakisema kwa lugha aliyozaliwa nayo. Hapo ndipo ajabu kubwa iliyowashangaza watu siku ile ya Pentekoste ya kwanza. Haidhuru wote tunatoka makabila na lugha na mataifa mbalimbali, lakini kipo kitu cha kutuunganisha, tukaweza kuelewana, tukaweza kupata ile amani tunayoitamani. Na jambo hilo mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume analiweka kwa lugha rahisi kabisa. Walifanya yote hayo wakiyatangaza matendo makuu ya Mungu. Maana yake wanayofanya hayo yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Maana yake Mungu yuko katikati katika shughuli nzima ile wanayotaka kuifanya. Wapendwa wana kipaimara, hapo mwanzoni mwa ibada nimeambia kwamba lengo lenu katika kupokea sakramenti ya kipaimara ni moja tu, na lengo hilo ndilo hili ambalo kitabu cha Matendo ya Mitume kinawaambia siku ya leo. Mnatoka hapa mmempokea Roho Mtakatifu. Ina maana maisha yenu yote yaliyobaki sasa yanapata maana na umuhimu katika neno hili, kutangaza matendo makuu ya Mungu. Hii ndio kazi, hili ndilo jukumu na huo ndio wajibu ambao mnauchukua siku ya leo kwa njia ya sakramenti ya kipaimara. Mtafaulu maisha yenu ya Ukristo iwapo katika kila mtakalolifanya Mungu atakuwa na nafasi ya kwanza. Unataka kuwa padri? Kumbuka kwamba unakuwa padri wa Mungu, sio padri wa kujitafuta mwenyewe. Unataka kuwa mtu wa ndoa, unataka kuwa baba au mama wa familia, kumbuka kwamba ufanisi wako wewe kama Mkristo Mkatoliki uliyepokea sakramenti ya kipaimara ni kufanya yote hayo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Huolewi na mtu kwa sababu ana mali nyingi.
uweze kwenda kupata sehemu ya mali hiyo au kuimiliki kabisa hiyo mali. Unakwenda kule ili pamoja naye, kwa ushirika na yeye, muweze kutangaza matendo makuu ya Mungu. Hii ndio maana ya sakramenti ya kipaimara tunayoadhimisha leo. Huenda kwa sasa hamwezi kuipata maana hiyo kikamilifu, lakini kadri mnavyoendelea na maisha mtaona umuhimu wa neno hili. Na tunamwomba huyu Roho Mtakatifu anayewajia siku ya leo kwa namna pekee, maana mlishampokea Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo, lakini kwa kipaimara ni kwa namna pekee kama walivyompokea mitume siku ya Pentekoste ya kwanza. Huyo Roho Mtakatifu awasindikize maisha yenu yote, popote mnapokwenda, katika lolote mnalolifanya, uchaguzi wowote wa maisha, iwe je, hili litaniwezesha kutangaza ukuu wa Mungu au litakuwa kizuizi kwangu? Kama litaniwezesha, hilo ndilo chaguo langu. Kama hiyo itanipotosha, itaniondoa katika kutangaza ukuu wa Mungu, pote mbali, hata liwe attractive kwa namna gani kwa maisha ya ulimwengu, mimi nayotupia pembeni. Natafuta kile kitakachoniwezesha kumtangaza Mungu na utukufu wake. Ndugu zangu waamini, tupo hapa katika ibada takatifu sio tu kuwasindikiza hao wapendwa na kipaimara. Tuna lengo kuu la msingi hili, kuwasadikisha kwamba wanapofanya tendo hili la kujitoa ili watangaze matendo makuu ya Mungu, sisi tupo pamoja nao leo hii, lakini sio kwa leo tu, tutakuwa pamoja nao katika nia hiyo kwa maisha yao yote. Kwa hiyo ndugu zangu, yeyote kati yetu asije kuwa kikwazo kwa hawa wapendwa walioteuliwa na Mwenyezi siku ya leo kumfanya ashindwe kutangaza matendo makuu ya Mungu. Tuazimie pamoja nao kwamba maisha yetu ni kusaidiana nao ili katika lote walifanyalo liwe kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi sote na utujaze neema hiyo ya kukumbuka kwamba katika maisha yetu hakuna lililo la muhimu zaidi na hakuna lililo kubwa zaidi kuliko hili kutangaza matendo makuu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.